Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wangu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena nakutana katika studio yako bora hii, na kama ilivyo ada na kawaida, bila shaka nakuletea pipi ya maajabu. Pipi ya maajabu ni nini? Hilo ni swali la msingi. Lakini je, nini tunakwenda kunufaika nayo? Tunaposema pipi ya maajabu tunamaanisha ni maajabu ndani ya maajabu. Nini kinachotakiwa ni wewe kwenda kuimarisha afya yako, kuimarika, kuimarisha maisha yako, hali kadhalika kuimarisha shughuli zako. Vipi unaweza kuimarika ikiwa una maradhi? Wewe umerogwa, una maradhi ya uchawi, una maradhi ya kishetani, hali kadhalika wewe umesibiwa na maradhi ya kibiolojia ikiwemo presha, sukari, hali kadhalika una maradhi ya monia, vifua vya pumu na mfano hayo. Kwa masala ya kibiolojia, sasa pipi ya maajabu inafanya kazi na utendaji wa maajabu kuondosha madhara na maradhi yatokanayo na maradhi haya, na mambo yakaenda kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unayesumbuliwa na mashetani yamekuzonga wewe, na mashetani mahaba, mandoto ya ajabu ajabu, mandoto ajabu ajabu yamekuwa hayakuishi. Tunasema sasa pipi ya maajabu ndio mpango mzima. Ndoto hizo ajabu ajabu zitakuondoka, na mashetani wa mahaba, mashetani masubiani na mfano hao wote hawatapata fursa tena ya kukaa ndani ya mwili wako. Nikwambie tu kazi hii inafanywa na pipi ya maajabu, ndiyo mpango mzima. Wewe ukipata pipi ya maajabu, bila shaka umefanikiwa sana kukimbiza madhara tokanayo na mashetani, madhara tokanayo na vijicho, madhara tokanayo na manuksi na mikosi. Manake watu wengi sasa hivi wamezongwa, wamegubikwa na mikosi na manuksi na magundu yaliyopitiliza. Sasa tunakwambia kwamba tumia pipi ya maajabu hii nawe ukafurahike kuwa ni mtu mpya, kuwa ni mtu mwenye kupendwa, kuwa ni mtu ambaye utakayehitajika katika nyanja tofauti tofauti. Lakini pia nikwambie tu kwa kumalizia kwamba pipi ya maajabu hii ni mujarabu sana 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 kuna kutengeneza faraja katika ndoa yako. Wewe ikiwa mwanamume mambo hayaendi vizuri, maana yake wewe tunasema mtu anakuwa yope. Achana habari za uyope. Uyope sasa tunausema basi tumia pipi ya maajabu hii ukaimarike, ukawe mlingoti chuma, bendera chuma, hali kadhalika pia kamba chuma, bila kusahau na upepo utakuwa chuma na mambo yatakwenda kuwa bora kabisa. We mama ambaye unasumbuliwa tumbo la kuuma sana wakati wa ada, tunasema sasa pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Tumia pipi ya maajabu bwana, nayo kashuhudie maajabu ndani ya maajabu, ndani ya mwili wako na nje ya mwili wako. Tumia pipi ya maajabu hii utengeneze ulinzi na utengeneze defense iliyokuwa bora dhidi ya uchawi na wachawi pamoja na mashetani ndani ya majumba yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalai, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka.
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.